Katika ukurasa wa Instagram wa kwake Godbless Lema, huyu mwenyekiti wa kanda katika chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, kaandika hivi: Mchungaji Israel Ernest Ngatunga, mjumbe wa kamati tendaji ya chama cha Chadema kata ya Msongola, jimbo la Ukonga, ameshambuliwa na vijana wa CCM waliokuwa wakiandikisha wananchi nje ya kituo, barabara ya kuelekea kituo cha uandikishaji cha Kwa Musa, mtaa wa Yange Yange, kata ya Msongola. Hii ni baada ya yeye kwenda kuwahoji juu ya zoezi wanalolifanya. Waliofanya tukio hilo ni Abduli Mjinga aliyebeba tofali na kumpiga kisogoni Ngatunga, Joseph Mkami na Omari Mkami. Katika tukio hilo, Ngatunga aliambatana na katibu kata Ukuni Respicuans pamoja na mwenyekiti wa Chadema tawi la Yenga Yenga na mwanachama Josephati Mwakatundu ambao pia wamejeruhiwa katika purukushani hiyo. Haya, mwisho kunukuu maneno ya kwake Lema. Lakini pia rais wa mawakili Boniface Mwabukusi katika mtandao wake wa X kaandika maneno haya mara baada ya kuiposti video hiyo ya tukio, mtu kupigwa na tofali kichwani. Kaandika hivi: ninalaani tukio hili la kikatili. Kumekuwa na matukio kadhaa ya ukiukaji wa taratibu. Uchaguzi ni vita ya kura na sera. Tusiruhusu watu wajinga kudhihirisha na kufurahia ujinga wao hadharani. Tukio hili ni shambulio la dhahiri dhidi ya demokrasia na muhalifu huyu hatakiwi kufurahia haki ya kuwa huru uraiani. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Boniface Mwabukusi. Tayari hii leo mtu kapigwe huko. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.